Na ninataka kuambia Kithure Kindiki, tunajua nothing you are going to deliver. The only person who could deliver was Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua mentioned some of contract yenye alipatiwa kwa government asukume afanye. Ilikuwa mambo ya majani chai. Sisi watu wa Nyanza hatupandi majani chai. Hatupandi majani chai. So I was so, yani it was so weird mtu ku criticize Rigathi Gachagua on talking about Mount Kenya or on talking about majani chai. What was the problem with that? Rigathi Gachagua alikuwa anapigania kitu yenye inafanyika katika Mount Kenya. Mount Kenya wanapanda majani chai. Sisi watu wa Nyanza hatupandi majani chai. Sisi tuna deal na sugar. Sisi tuna deal na makampuni zetu yote zilikulwa na watu wamejoin UDA. And I want to say this critical that without any fear ya kwamba sisi saa hii hatutaki mambo ya chama, hakuna kuabudu chama. Mambo ya ODM sisi hatutaki kusikia. Sisi kama wananchi tumeharibika kichwa, tumekasirika kwa sababu watu wa ODM walitupromise wawezi ungana na hii jangili. Walitupromise wawezi ungana na mtu mkono chafu. Walitupromise ya kwamba William Samoei Ruto ni jangili, mwizi, muuaji. Lakini after all, to our shock, tunaona kama hao watu ndio wanafuata live, wanaenda kupewa macheo huko. Wewe kama Mkenya halisi, wewe kama Mkenya normal, ni nini utafaidika nayo? Yes, mtu anasema Mbadi amepewa nini? Finance. Mimi as a individual, hiyo finance yenye Mbadi amekuwa appointed, mimi itanisaidia na nini jamani? Itanisaidia na nini? Itaniletea chakula kwa meza? Itanisomesha? Yani itanifanyia nini? Itanifanyia nini? Nikiwa mgonjwa nitapona kwa sababu our person is on finance. Nonsense. Useless. So sisi tunasema watu wa ODM ni watu wanapenda tumbo yao, matumbocrat. Na tumeshawa soma na tushawaonea 18. Nini tumepigania hadi Rigathi Gachagua ameenda kwa sababu Rigathi Gachagua was a fighter. Rigathi Gachagua was a no nonsense person. Alikuwa anapigania wananchi na Mount Kenya na majani chai. Hizo ndio contract yenye alipatiwa. You only do what you are summoned to do. Na hizo ndio vitu za vitu katika vitu kwa zile vitu zenye Gachagua alifaa kufanya. Then watu wa kumbafu wanatoka nowhere wanakuja wanaimpeach Rigathi Gachagua. Mtu kama Mutuse anatumiwa kama puppet kwa sababu ya pesa tu mbili anapewa, ameshindwa kufanyia watu wake kazi, watu wa constituency yake kazi, anakuja na impeach Rigathi Gachagua, mtu mwenye anapigania watu wake. Rigathi Gachagua, you are not wrong by saying that Mount Kenya isiguzwe, kwa sababu pia sisi ninaamini na niko na 100% ya kwamba tuko na maviongozi yenye wanafaa kutupigania sisi kama watu wa Nyanza. Kazi yao ni kuweka tumbo, kazi yao ni kukaa kwa parliament, kucheka, kuitana girlfriend, boyfriend huko parliament, lakini kutupigania wawezi. We will still remain with Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua know that even if they have impeached you, but outside here they haven't impeached us. Sisi waja to impeach. Now we will say whatever we want to say, whatever we feel to say at a given time, or else hakuna mtu atatuzuia kusema. Hakuna. Sisi tutasimama na ukweli. Na kiongozi alikuwa Rigathi Gachagua. Mimi sitambui Kindiki kabisa. Kindiki has been sworn in on Ruto's power, sio power yetu sisi kama wananchi. Ruto, wewe uko na kila kitu. Ndio maana umekuwa sisi, katiba ya Kenya bado inaonyesha hata kwa kura. Hata saa hii ukiifanya docket ya kwamba nani ndio deputy president wa Kenya, Rigathi Gachagua ndiye atatokea, kwa sababu yeye ndiye alichaguliwa na wananchi.
Basi hii kitu mungefanya hivi, saa hii vote ingekuwa inavotiwa, hakuna mambo ya impeachment ya kwamba Rigathi Gachagua na Kindiki watu wawapigie kura kati yao wawili. Rigathi Gachagua could have retained his seat. But hawezi fanya hivi kwa sababu wanataka kukula Kenya, wanataka kucorrupt Kenya, wanataka kutufanya maskini juu ya wamaskini. Ndio maana umeona wameungana. Wengine wanataka kuenda AU. AU wakati sisi ameshatuuza. Sisi majenzi tulipeleka Ruto kwa kona. Tulimuang hadi atoki. Ruto banduki. Lakini Raila anatoka from nowhere. Ana rescue William Samoei Ruto. That was the one term. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kwanza kuchukia Raila Amolo Odinga. Nilikuwa napenda Raila Amolo Odinga na roho yangu yote. But the moment I realized that Raila Amolo Odinga sio mtu mwenye anatupenda sisi kama wananchi, ni mtu mwenye anapenda nafasi yake, ni mtu mwenye anajipenda yeye mwenyewe. That the truth in the ground. Mtu anakuwa criticized on a right way. Na mimi naambia tu Raila, sometimes unatukosea. Sisi kama wananchi, sisi ndio tunaumianga. Sisi kama wananchi, sisi ndio jua inatuwakia hapa nje. Lakini the moment tulijitokeza kwa barabara tutoe William Samoei Ruto, tulikuwa na purpose and the reason on why William Samoei Ruto could have gone home or should have gone home. Because we are the most people tunasuffer. Tunalala njaa. Watoto wetu wanakosa school fee. Watoto wetu wanakosa matibabu mazuri katika hizo hospitali zenye ziko hapa. Mahospitali hazina madawa. Mama Lucy, ukienda hapa hakuna dawa. Hakuna. So sisi tukiongea, tunaongea na uchungu, tunaongea na feelings kwa sababu sisi ndio tunaumia hapa ground. Sasa Raila Amolo Odinga akiwa mgonjwa, anaweza tibiwa Ethiopia, anaweza tibiwa Belgium, anaweza tibiwa America ama India. Lakini maskini kama mimi, I will die because I'm poor. And when we were trying to chase away the poorness, Raila Amolo Odinga akaingia ndani. Raila Amolo Odinga akapewa cheo, akapewa maviti katika serikali ya William Samoei Ruto. John Mbadi ni Raila, Opiyo Wandayi ni Raila, Wycliffe Ambetsa Oparanya ni Raila, Junet ni Raila. Au ni watu wa au ukiona hapo Joe ni Raila, au ukiona hapo umeona Raila. Au wakiongea jua Raila ameongea. They could have not gone there kama Raila Amolo Odinga angekubali. Hiyo huwezi kaa kwa party ya Raila Amolo Odinga. This is why nasema Raila Amolo Odinga ametusaliti. Na ametusaliti na ametuongeza umaskini yenye tuko nayo sisi kama wananchi. So hii ni hasira sisi tuko nayo. Rigathi Gachagua ndio yeye ameenda. Raila ndiye amefanya Rigathi Gachagua ameenda. Because Raila said it before ya kwamba Rigathi Gachagua must go. Na ndio hiyo Rigathi Gachagua ameenda. Raila Amolo Odinga, sasa ni time ya mavijana kuingia kwa hizo maviti, kwa sababu nyinyi hamtaki kutupatia nafasi. Nyinyi mnajipenda, mnapenda tumbo yenu, hamtaki kujua mimi a common mwananchi napitia nini, nimelala aje, shida yangu ni nini, hamtaki kujua, kwa sababu nyinyi mko ndani ya ma V8, limousine, Jeep, Land Cruiser na vitu zingine. Sisi hata baiskeli ni shida kupata. So hii ni hasira yenye tulikuwa nayo ya kwamba mulifukuza Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua was a leader who could have come to the ground asikize shida ni nini na inatatuliwa aje. Huyo ni Rigathi Gachagua. So Rigathi Gachagua, we know very well you have been impeached, tukatai. Lakini miaka 10 sio mingi. Rigathi Gachagua anaenda kukuja na nguvu extraordinary mahenya. Rigathi Gachagua anaenda kukuja na nguvu yenye hata haijawahi onekana. Na Rigathi Gachagua, do not die, do not die politically. They have just impeached you, but they haven't impeached your power. So Rigathi Gachagua, watu wa Mount Kenya bado wanakutambua. Hata tuliona wanasema even though Kithure Kindiki sijui sahii anaitwa Abraham.
Even though Kindiki amekuwa appointed as deputy president, still wanatambua Rigathi Gachagua as their kingpin. And even me here, I'm from Nyanza, but nakutambua kama kingpin yangu kwa sababu we ni msema kweli, we unasimama na wananchi, unasikiza ground, umefanya tumejua venye parastatal ya government inaendelea ama inaendeshwa, umefanya tukajua. So Ruto, chuma chako kimo motoni. Rigathi Gachagua amekuwa impeached, yes, lakini Rigathi Gachagua is going to give a hand to those people who are going to deal with Ruto. Yes, that's the pure truth. You have only, is it 3 years or 2? Ruto, you have only 2 years remaining. 2 years. Tunaingia, we have only 1 month tunaingia 2025. You are remaining with good 2 years. And Ruto, you are going to be the first president in history, in history of Kenya to go one term. Unaenda one term. You made a history by making Rigathi Gachagua not to finish his term. So you are going also to make a history of Republic of Kenya by being the one-term president. It's not a threat, it is a promise. Na sisi ndio tunapiganga kura. Hakuna criteria yenye utatumia kuiba kura yenye sisi hatuwezi tumia. Hiyo criteria yenye unafikiria saa hii tulishafikiria long time ago. Tushafikiria. And we are going to encounter you. We are going to put you on check. Sisi tutakuwa hapo kwa IEBC. Tuko hapo. Kama ni mbaya watu wapigane. Hakuna kukuwa na president Kenya hii basi. Watu wasikuwe na president. Yes. So William Samoei Ruto, I'm just telling you fact. Watu wamechoka na wewe. Nasikia you are calling for unity. Which unity? We as Kenyans, we are united. Sioni watu wa yuko united. So nashangaa sana. I was even shocked William Samoei Ruto anasema eti ya kwamba he was lonely. Lonely by stealing. Rigathi Gachagua alimzuia kuiba. That's why William Samoei Ruto alisema in the past 2 years amekuwa lonely. Because Rigathi Gachagua was very strict on his work. Akitaka kuwe assign kitu ya money laundering or looting, Rigathi Gachagua atasema hii pesa inaenda wapi na inaenda kufanya kazi gani. So Rigathi Gachagua was not only tough, but Rigathi Gachagua was a strict, strict person. Rigathi Gachagua was not easy. Na Rigathi Gachagua alipeleka bill kule parliament ipitishwe. Alipeleka bill ipitishwe ya kahawa. Mupitishe hiyo bill, sio bill ya kupitisha kuimpeach watu ndio mnajua. Rigathi Gachagua alisema 5 billion ilitolewa kwa mambo ya ulimaji ya kahawa. Only 2 billion ilitumika. 3 billion imepokonywa, imeendwa nayo. Hiyo 3 billion tunataka kujua kama wananchi, kama walimaji imeenda wapi. Yes, we just want to say fact here. And facts is the reason why Rigathi Gachagua is at home right now. This government does not want facts. And sisi facts ndio tutasimama nayo. So Rigathi Gachagua, mimi nakuomba tu 2027 still tuko na wanaume wenye wanaweza deal na huyu jambazi once and for all. Tuko na Kalonzo, tuko na Ndindi Nyoro, tuko na Matiang'i, tuko na Maina, sio Maina Njenga, tuko na huyu mwenye pesa huyu Jimmy Wanjigi. Hawa watu watano wakishikana vizuri and they make agreement na waseme enough is enough. William Samoei Ruto, asubuhi na mapema kama mbuzi bado zijatoka kwa manyumba zao, unaenda nyumbani, unaenda. And I promise you are going to go. Only a foolish person, only a mad person, only a condemning person, a calagenious person, unfonian person ataenda kwa ballot apigie William Samoei Ruto kura.
Huyo atakuwa mwendazimu, atakuwa jielewi, atakuwa useless person in this nation. Ati unaenda kupigia William Samoei Ruto kura, who are you? Where were you those time? Ulikuwa unasuffer venye watu wanasuffer sahi. Ulikuwa unapitia njia ya matibabu mazuri ndio upigie William Samoei Ruto kura. Ruto ametoa NHIF jamani, for God's sake. Anatuletea SHA. SHA kama huyu yuko kwa system hauwezi tibiwa eti kama hujalipa 50. My friend, I want to assure you right now that kuna watu hata kwa siku inaweza isha, sio watu, hata mimi hapa kwa siku inaweza isha kama sijashika 10 bob ama 50 bob. Na ukienda kwa matibabu unaambiwa kwa sababu jina yako indicate kwa system ya SHA ama SHIF, hizo nonsense zao, then you can't be treated or else you ulipe 50 bob. What a nonsense. Wanatoa NHIF, kitu yenye ulikuwa tu unalipa 500 per month, then iko active. Ukiwa mgonjwa anytime unaenda hospitali, unalazwa, unatibiwa matibabu mazuri. Lakini sahi why Ruto ako na interest ya ku reduce popularity ya wananchi. Ruto anataka kutuua kwa hiyo namna, hata kuwa direct, lakini atakuwa kwa hiyo namna. Unajua mtu akishaua health sector, huyo mtu amekuwa. Huyo mtu amekuwa, that's the fact. Kama mahospitali iwezi receive madawa, then huyo mtu anakuwa. Kama huwezi tibiwa matibabu mazuri, huyo mtu anakuwa. Tuliona Turkana, kijana rika yangu ndiye anatoa at least amejivolunteer kupatia watu madawa, na wale wenye wako na ujauzito hawezi kuwadumia kwa sababu ana hizo equipment. Lazima akutransfer ama akuprefer kwa hospitali uende utibiwe. Turkana ndio watu wanalia. Turkana ikai kama part of Kenya, na Turkana is a part of Kenya where people are suffering, people are dying through hunger, through medication, through health. Where are we right now as Kenyans? Where are we? This is why tunasema 2027 we will come with a liberation. Tunataka kuliberate our country, tunataka kuliberate ama viongozi waende. Wametukula ya kutosha, wanatembea na magari, wana own private houses, wako na manyumba. So sisi tunasema, sisi wenye tunalipa rent, sisi wenye maisha tuko kwa maisha ya chini, jamani, enough is enough and these people are going. Hata watu wa Kalenjin wamechoka na mambo za William Samoei Ruto, their own blood wamechoka na wanasema huyu mtu alipromise kutufanyia kazi, lakini even us watu wa Kale tunaumia. Kalenjins are crying, they are dying for hunger, unemployment, health, mahospitali zipo hakuna, mabarabara mbovu. So mtu kama huyo na ni kiongozi wenyu, what will you do? You will just know, you will just oppose him, aende kabisa. So we are saying no to William Samoei Ruto. Enough is enough. Umetunyonya ya kutosha, umetukula ya kutosha. Tuko na mavijana, tuko na wazee wenye wako na akili, tuko na wenye wanaweza sukuma hii government, kama sio lazima iwe William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ndio mtu mwenye hana huruma. Kwa government ya William Samoei Ruto, Ruto has only 2 years, but count how many people have died. Thousands of people, millions of people have died. And they are just watching. They are just watching. Watu wamekufa. Na ni one term. Hii ni first term yake. Watu wanakufa hii. First term niambie watu wanakufa. People are being kidnapped. You don't know where those people are being taken to. Some are being taken to Kware. Watu wanakunjwa kwa magunia kama samaki. We will not allow. This is our country. We will not allow to die or to be killed with unknown people. We will not. Na Maoria ndio, Maoria mostly Maoria ndio naona wanaua watu. Kama uliona news jana, uliona ule Oria ndiye ametolewa kwa CCTV anaua watu. Kwa sababu gani? Wanaruhusiwa kukuja katika nchi yetu. Mtu anakuja kwa nchi yetu, akuja ajui anakuja kufanya nini, amekuja tu. Ameshafanya scandals huko penye kwa nchi yao, anakuja kwa nchi yetu kwa sababu Kenya is a free world, mtu anaingia tu. Yaani demokrasia ya Kenya inafanya hata sisi maisha yetu iko at risk, kwa sababu tukisha ruhusu watu wa nje, watu wa Somali wanakuja nchi yetu, watu wa India wanakuja nchi yetu bila hata hizo vitu zao kukuwa checked ya kwamba unaenda kufanya nini huko. Wanakuja au ndio wanakuwa terrorists huku nchi yetu, wanatuterrorize. We will not allow. Au watu sahi they can't have a fake ID. Identity card iko fake, passport fake. Huyu mtu si atakuwa kumaliza. So hao watu sahi wafanyiwe checking. Kama umepatikana guilty, unarudi kwenyu ama unashikwa. You can't be in our own country na mnatua. You can't be. You can't be. So we are rejecting this thing of killing. We are rejecting it. Una kidnap, una kill, una adapt. How? How? We are human beings, for God's sake. Why are you killing people? Why are you killing people? This is why we are saying that 2027 tutakuja na maviongozi wenye wanajielewa, tutakuja na maviongozi wenye hawapendi tumbo, hata kama anaiba lakini anakumbuka kuna mwananchi mwenye alimweka hapo. William Ruto, enough is enough. Umetunyonya, tumekonda, mwili yetu imerudi iko chini, hatuna afya. Wewe uko na afya, unakula kila kitu unataka. So wakati imefika yenye tumesema tunataka afya yetu irudi venye ilivyo. Nilizaliwa kama nimenona, sasa nimekonda kwa sababu ya stress ya William Samoei Ruto. Anatunyonya, anatuweka na njaa. Unemployment. Unemployment is causing terrorism in our country. Is causing people to be killed. Kwa sababu the moment niko unemployed, nitafikiria vitu mbaya, nitafikiria kwenda kuibia mtu, nitafikiria kupiga mtu ili nichukue kitu yake, simu yake. Lakini kama umekuwa employed, hautakuwa na fikirio kama hizo. So Wakenya tuko na hasira, watu wa nje, watu wa Amerika, watu wa Germany wenye wako huko, tunawaambia tu for free. Tunaumia. Nchi yetu tunaumia. For God's sake tunaumia. Hao watu wataki kutupatia kazi. Hao watu wanatutesa. Tunawapigia kura, wanaenda wanakaa 5 years. This is why I'm calling upon youth. Na ninawaambia my youth, tafadhali, I'm also a youth. I'm also a youth at 25 years age. Nawaambia, just take my advice. 2027 mtu asikukalishe chini eti unakaa chini toka asubuhi saa 2 hadi 5 unaongoja shilingi 200 ya mtu. Yaani anakupea shilingi 200 then umpigie kura. Remember, unampigia kura amekupatia shilingi 200. Huyu mtu hatakufanyia kazi. Huyu mtu hatakufanyia kazi. Huyu mtu anajua already amekununua. So hakuna kazi yenye atafanya. Huyu mtu ataenda apate hiyo kiti, arecover pesa zenye amekampeni nayo. Better mtu mwenye anakuja anatuongelesha na mdomo kafu, aende na tuambie mimi nitawafanyia hivi na hivi na hivi na hivi, na tuweke agreement. Usipokosa kufanya hii kwa hii muda, tunaenda maandamano, tunakutimua nje. Agreement must be put. Yes, lazima tuweke agreement na hao watu, kwa sababu hao watu pia kuongea wanaweza ongea, they always have sweet words. Sweet words. They always have sweet words. So Wakenya tunaumia. Moso hii likizo yenye tunaenda ni likizo ngumu, likizo mbaya sana. So Wakenya tusikubali kukua bribe. Say no to bribe. Usikuwe bribe, mtu anakupatia 500, 1000, umpigie kura na kununua, ananunua vote zako. Kumbe huyu mtu ananunua Huyu mtu yani ananunua utajiri wako, kwa sababu wakati umepeleka vote in a bad ballot, wewe ndio utaumia. Huyu mtu ataenda potee kwa miaka 5. So Wakenya, tafadhali msimame na sisi, muni support. Mimi kwanza niko na matanga, naomba support yenu kama Wakenya. Najua sisi ni wapiganaji ya wananchi, sisi ni wale wenye tunaambia chenye mtaki, chenye mngependa kutaka kujua. So Wakenya, right now I'm passing through a lot. Niko na matanga nyumbani ya madhe, matanga mbili at a time. So ningependa to anyone who can support me, to anyone who can support me, not even, sio lazima financially, hata through prayers, but you can support me nifike nyumbani nikazike madhe. So you can support me through my number 0768 84 76 89 or 011 37 93 235. Ni support tafadhali, niende nisafirishe madhe, nimwambie goodbye, kwa sababu ishanipata. Kifo haipigangi mlango, shida haipigangi mlango, inakupata tu abruptly. La imenipata kama niko stranded, sijui naweza fika aje nyumbani. Watu wa nyumbani wananipigia simu kama nitafika. So naomba tu kwa mtu yeyote mwenye anaweza tazama hii, na kwa ule mtu mwenye angefika angependa kutoa, lakini kichenye nimesema imemuudhi, msamaha naomba, lakini hivyo ndio ilivyo katika nchi yetu. So muni support guys, na nitashukuru sana na nitazidi kuombea nchi yetu ya Kenya. Mimi nasema asante, sina maneno mingi ya kuongezea, lakini tuombee nchi yetu ya Kenya kwa sababu haiko katika mkono mzuri. Asanteni sana.